Zuchu bana ameendelea kuwashangaza hata wanawake wengine ambao wamedate tayari na Diamond Platnumz na kubahatika kuzaa naye, namna ambavyo anaendesha life yake. Sasa hivi hii ndio story ya town, kwa sababu nimeona pia watu wengi mnapongeza kwa kile ambacho anakifanya, ukizingatia pia huu ni mwezi wa Ramadhani, so watu wapo kwenye mfungo na vitu kama hivyo hapo. E bana, wanasema binadamu sisi ndivyo tulivyo, yani kugeuka sisi ni kawaida sana, tuna rangi nyingi sana, yani sisi tuna ukinyonga fulani hivi ambao huwezi kutambua. Of course bana, Zuchu tunafahamu anachokifanya sasa hivi, kwanza ni ukimya wa hali ya juu kwa time ambayo watu wengi tulikuwa hatujategemea. Of course watu wengi tunaamini hii kipindi ambayo kumekuwa na maneno mengi baada ya Tanasha Donna kuwepo hapa Bongo, drama zingekuwa nyingi sana kwa Zuchu, lakini Zuchu bana kastake kwenye mfungo bana, ni mwendo wa kufunika kichwa na vitu vingine viende sawa. Jana wakati Zarina Hassan kutokea SA ametuvuruga baada ya mashabiki kumjia juu wakimdai na kumhoji pia kwamba inakuwaje umefunga halafu unasikiliza miziki ya Bongo Flava. Bana, ukipita pale chini utaona kuna comment za wadau wanasema da, kweli bora na Zuchu bana, mwenzetu kumbe ndo hivyo tena. Bana, hawa ndio binadamu wanakuchagulia wewe hata chakula wakati hawakupi hela ya kula. Zari bana alitoa kichambo pia, aliwaambia hapendi kufuatilia maisha yake na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa nakurudisha kwa Zuchu kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, na baadhi ya watu wanasema kweli bana, Simba huyu ndio wife material. Zuchu bana, baada ya mitikasi zote kuendelea hapa katikati, mambo ya mfungo na nini bana, unaelewa. Sasa Zuchu bana amekutana na mitikasi mingi sana hii kipindi cha Ramadhani, imemwendea vibaya. Of course niseme ameanza vibaya kwa sababu Platnumz Simba alimleta Bishosti wa kuitwa Tido na Tanasha, wakaweza pia kuwa na mazungumzo pale mjengoni kwake, lakini watu wengi pia walikuwa wanamtag sana Zuchu kupitia Instagram account yake wakisema, Zuchu mali yako inaliwa huko bana, sijui unasubiri nini wewe upande huo. Mambo mengine hizi bana, hatari na nusu, unajua bana, hatari sana. Basi bana, Zuchu hakupata time ya kujibu kabisa, lakini nakurudisha kwenye jambo ambalo linafanya watu wengi waamini kwamba huenda Esma Platnumz pia wifi mtu amekubali kwamba katika mawifi wote aliwahi kukaa nao hawezi kumsinichi Zuhura, licha ya miezi fulani hapo nyuma alitupanga kwamba hayupo tayari kuendelea kuwa Yuda, kuwa karibu na mawifi zake. Lakini Esma Platnumz wiki nzima hii yote amekuwa karibu sana na Zuchu, na unaona pia juzi tulikusogezea video clip hapa kutokea Hot Chamber inamuonyesha wifi mtu akiwa na Zuchu wakiendelea kufuturu na vitu vingine kama hivyo hapo. Ilikuwa linapigwa daku nafikiri pale bana, hatari sana. Na kuna voice unaisikia pia pembeni pale kuna mtu alimsifia Zuchu kwamba da, Zuchu bana unajua kupika kweli wewe bana. Da, watu wakasema Esma bana mpaka kanyosha miguu kweli kamkubali wifi. Na hivi ndivyo mambo yanavyokwenda, ukimkubali wifi hauna budi kuwa naye karibu. Hii ndio faida ya kuwa na wifi fulani mwenye hofu ya Mungu, na hii ndio jambo ambalo watu wengi wanataja kwamba huenda litasababisha Platnumz Diamond pia kumwona Zuchu kama wife. Though mpaka sasa hivi kauli ya Diamond Platnumz haijaitengua ile ambayo alisema kwamba Zuchu na yeye sasa hivi ni kama mtu na kaka, yani ni mtu kama ni mtu na dadake. Lakini tunafurahi kwa matendo ambayo anaendelea kuyafanya Zuchu. Natamani nikupitishe kwenye jumbe baadhi ya Watanzania ambazo wameendelea kuzungumza pia huko Instagram wakimsifia Zuchu kwa mwezi huu wa Ramadhani, namna ambavyo amejiweka karibu na Mungu, lakini matendo fulani hivi ya hovyo hayaonyeshi, hatuoni pajas pajas zile au vipi? Nikisema hivyo si unanielewa? Hakuna mambo ya kuonyeshana onyeshana maungo ya mwili na vitu vingine kama hivyo hapo. Amejitunza mtoto, ametulizana, anasubiri kuona baba anazungumza nini. Licha hapo katikati kwamba kumekuwepo na story kwamba huenda Tanasha akaingizwa mjengoni. Inachanganya kweli hii, kwa sababu juzi kupitia Instagram account ya Tanasha aliweka wazi pia namna ambavyo ana mpango wa kumkubalia huyu bwana harusi ambaye anategemea kumuoa, baada ya kusema kwamba suni kwamba baada ya kusaini dili lake nono, basi kila kitu kitakuwa wazi na yuko tayari kuolewa. Na tunajaribu pia kusikia baadhi ya watu wakisema anayeoa ni Hatari sana bana. Anayeoa ni Diamond Platnumz na anayemuoa ni Tanasha mwenyewe, ambavyo kama alivyotujuza kupitia Instagram account yake. Lakini mawifi tayari wapo karibu na Zuhura, na Zuhura pia ameendelea kutufurahisha mwezi huu hapa wa Ramadhani. Mfungo unaenda poa kwa upande wake na kila kitu pia kiko fresh kabisa. Endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Mimi naitazama.